Safari ya maisha ya mafanikio inaanza kwa kujua nini ulichopewa kuja kukifanya hapa duniani. Yaani safari ya maisha ya mafanikio inafunguliwa kwa kujua wito wa maisha yako hapa duniani. Wito unaweza ukawa katika kazi fulani au wito katika kipaji fulani. Yaani Mungu amekupa uwezo katika nini ukiwa hapa duniani? Njia mojawapo ya kujua wito wako ni upi ni kwa kufanya kila siku tafakari kuhusiana na maisha yako. Tafakari hii inatakiwa iwe inafanywa katika mazingira yenye utulivu na uwe unaifanya kila siku. Joseph Joubert aliwahi kusema kwamba "Imagination is the eye of the soul." Joseph Joubert alisema kwamba "Imagination is the eye of the soul." Hivyo ubongo wetu unahitaji utulivu mara kwa mara kwa ajili ya tafakari makini kwa ajili ya mafanikio yetu. Hivyo ubongo wetu unahitaji utulivu mara kwa mara kwa ajili ya tafakari makini kwa ajili ya mafanikio yetu. Utulivu na ukimya unatakiwa sana ili kufanya tafakari kwa sababu uwepo wa mawimbi kama ifuatavyo. Utulivu na ukimya unatakiwa sana ili kufanya tafakari kwa sababu ya uwepo wa mawimbi kama ifuatavyo. Aina ya kwanza ya mawimbi ni mawimbi yanayoitwa aina ya alpha, ambayo yenyewe huwa yanaanzia katika hazi ya 8 hadi hazi ya 12. Mawimbi haya hufanya kazi mtu anapofikiri kwa utulivu na katika hali ya tafakari. Ni mawimbi muhimu sana katika kutengeneza muunganiko wa kiakili,utulivu, kujitambua, kuunganisha akili na mwili pamoja na kusaidia kujifunza. Ni mawimbi muhimu sana katika kutengeneza miunganiko ya kiakili,utulivu, kujitambua, kuunganisha akili na mwili pamoja na kusaidia kujifunza. Ndiyo kisa basi, katika kutotulia kwetu, Waafrika hatufaulu sana katika kufikiri vyema. Ndiyo kisa basi, katika kutokutulia kwetu, Waafrika hatufaulu sana katika kufikiri vyema. Sisi tuna mapepe tu, sisi tuna mbwembwe nyingi. Sisi hatupendi na hatuna utaratibu wa kufanya tafakari juu ya maisha yetu, labda kwa dakika 30, saa nzima au masaa kadhaa tukiwa kwenye utulivu. Kumbe tunakuwa hivyo kwa sababu tunajiponza kwa kuchagua kwetu kuhangaika badala ya kutulia. Hayo ni mawimbi aina ya alpha. Tuangalie aina ya pili ya mawimbi ambayo ni muhimu sana. Mawimbi ya pili yanaitwa mawimbi aina ya beta, ambayo yenyewe yanaanzia 12 Hz hadi 38 Hz. Mawimbi haya katika aina zake zote kuanzia low beta, ambayo low beta inaanzia 1 Hz, 2 Hz, 12 Hz hadi 15 Hz, na vile vile beta ya pili ambayo beta hii inaanzia Hz 15 hadi Hz 22, na high beta ambayo inaanzia beta 3 Hz, 22 Hz hadi 38 Hz. Mawimbi haya hufanya kazi yake wanadamu tunapokuwa macho na makini. Mawimbi haya hufanya kazi yake wanadamu tunapokuwa macho na makini. Haya ndiyo mawimbi yanayohusika na utatuaji wa matatizo. Haya ndiyo mawimbi yanayohusika na utatuaji wa matatizo, kuhukumu mambo, kufanya maamuzi na kumakinika kiakili. Narudia tena, haya ndiyo mawimbi yanayohusika na utatuaji wa matatizo, kuhukumu mambo, kufanya maamuzi na kumakinika kiakili. Haya ni mawimbi tunayoyahitaji sana maishani mwetu, maana sisi na matatizo ni kama mdomo na mate. Haya ni mawimbi tunayoyahitaji sana maishani mwetu, maana sisi na matatizo ni kama mdomo na mate. Lakini kwa kutokujua kwetu katika mahangaiko, Waafrika hujikosesha kusaidiwa na mawimbi haya. Na aina ya tatu ya mawimbi ni mawimbi ya gama, ambayo mawimbi haya yanaanzia hadhi ya 38 hadi 42 Hz. Mawimbi ya gama ndiyo muhimili wa upitishaji wa habari na taarifa ubongoni na mwilini. Mawimbi ya gama ndiyo muhimili wa upitishaji wa habari na taarifa ubongoni na mwilini. Mawimbi haya yanahusika na utambuzi wa mambo na kujitambua. Mawimbi haya yakiwa na kasi yake sahihi, mtu hazubaizubai, la sivyo ndio hivyo tena. Mawimbi haya yakiwa na kasi yake sahihi, Mtu hazubaizubai, la sivyo ndiyo hivyo tena. Nikikata maneno, mawimbi ya gama ndiyo yanayohusika na afya njema au mbovu. Nikikata maneno, mawimbi ya gama ndiyo yanayohusika na afya njema au mbovu. Mawimbi hayo yakitunzwa katika utulivu na uwiano mzuri, mwanadamu huwa na afya timamu ya mwili na ya kiakili. La sivyo, mawimbi hayo yakisisumuliwa mno, mtu huishia katika matatizo ya hofu, wasiwasi, kukosa usingizi, majinamizi, mifadhaiko, hasira na ukali, sononi, maumivu sugu ya mishipa ya fahamu. La sivyo, mawimbi hayo yakisisimuliwa mno, mtu huishia katika matatizo ya hofu, wasiwasi, kukosa usingizi, majinamizi, mifadhaiko, hasira na ukali, sononi na maumivu sugu ya mishipa ya fahamu. Aidha, yakiwa yamekorofishwa, mtu huingia katika matatizo ya kuumwa sana kichwa, kifafa, kuchanganyikiwa, kichaa, kisukari na tabia za kulipukalipuka. Aidha, yakiwa yamekorofishwa, mtu huingia katika matatizo ya kuumwa sana kichwa, kifafa, kuchanganyikiwa, kichaa, kisukari na tabia za kulipukalipuka. Hiyo ndio habari ya elimu ya mawimbi ya ubongoni. Nimekupatia kitu kipya ingawa bado unashangaa. Kama bado hujaelewa vizuri, rudia kusikiliza tena na tena video hii. Kama bado hujaelewa vizuri, rudia kusikiliza tena na tena video hii. George Gurdjieff alisema, "Man does not see the real world. The real world is hidden from him by the wall of imagination." George Gurdjieff alisema kwamba "Man does not see the real world. The real world is hidden from him by the wall of imagination." Hivyo tafakari kila siku ni msingi wa kuyaona maisha yetu katika uhalisia wake. Hivyo tafakari ya kila siku ni msingi wa kuyaona maisha yetu katika uhalisia wake. Wakerewe wana methali inayosema tegemea ilimfanya Pimbi akose mkia. Wakerewe wana methali inayosema tegemea ilimfanya Pimbi akose mkia. Maana ya methali hii inatokana na hadithi ya Pimbi aliyechelewa makusudi kuomba mkia kwa sababu mjomba wake ndiye alikuwa akigawa mikia hiyo. Wanyama wengine kama simba, ng'ombe na wengine waliwahi. Maana ya methali hii ni kwamba jambo linalohitajika kutendeka haraka litendeke kwa juhudi yetu wenyewe bila kutegemea msaada kutoka kwa watu tunaowafahamu. Maana ya methali hii ni kwamba jambo linalohitajika kutendeka haraka litendwe kwa juhudi yetu wenyewe bila kutegemea msaada kutoka kwa watu tunaowafahamu. Methali hii hutumika katika kuwaasa watu wavivu au goigoi wanaotegemea msaada kutoka kwa jamaa zao. Methali hii hutumika katika kuwaasa watu wavivu au goigoi wanaotegemea msaada kutoka kwa jamaa zao. Hutumika pia kuwaonya watu wenye mazoea ya kuchelewa chelewa katika kutenda jambo wakati wengine wanawahi, kwa sababu Pimbi alichelewa kwa makusudi kwenda kuomba mkia kwa sababu mjomba wake alikuwa akigawa mikia hiyo. Hivyo hata sisi tunaonywa tusiwe na mazoea ya kuchelewa chelewa katika kutenda jambo kwa sababu watu wengine wanawahi. Hivyo hata sisi tutegemee ubongo wetu na tuutumie vizuri kwa ajili ya kutuletea mafanikio, na tukumbuke kuuacha uvivu na ugoigoi katika kufanya tafakari makini kwa maendeleo ya maisha yetu. Kwa vyovyote, nilichotaka kukueleza ni kwamba Waafrika tunajikosesha mengi na hata kujiponza kwa kuchagua kwetu kuhangaika, kuwa na mapepe mengi, mbwembwe nyingi, badala ya kutulia na kupenda kuwa watu tunaofanya tafakari kwa utulivu na kwenye ukimya. Kwa vyovyote, nilichotaka kukueleza ni kwamba Waafrika tunajikosesha mengi na hata kujiponza kwa kuchagua kwetu kuhangaika, kuwa na mapepe mengi, mbwembwe nyingi, badala ya kutulia na kupenda kuwa watu tunaofanya tafakari kwa utulivu na kwenye ukimya. Kutokana na kuhangaika kwetu tunayatibua mawimbi ya ubongoni. Kutokana na kuhangaika kwetu tunayatibua mawimbi ya ubongoni.
Tunapoyatibua mawimbi haya tunajizuru sana sisi wenyewe. Tujifunze, tugutuke, tubadilike na tutulie. George Bernard Shaw alisema, "Progress is impossible without change and those who cannot change their minds cannot change anything." Naweza nikarudia tena. George Bernard Shaw alisema, "Progress is impossible without change and those who cannot change their minds cannot change anything." Hivyo tuboreshe akili zetu kila siku katika maisha yetu. Hivyo tuboreshe akili zetu kila siku ya maisha yetu. Tuachane na mambo ya kuhangaika, tuachane kuwa na mapepe mengi, tuachane kuwa na mbwembwe nyingi na kutotulia. Tafakari maisha yako unayoishi kila siku. Je, siku ukifariki utaacha mchango gani katika dunia hii? Tafakari maisha yako unayoishi kila siku. Je, siku ukifariki utaacha mchango gani katika dunia hii? Tafakari kuna jambo gani muhimu ulilolianzisha na lina manufaa katika dunia hii, jamii yako au nchi yako. Tafakari kuna jambo gani muhimu ulilolianzisha na lina manufaa katika dunia hii, jamii yako au nchi yako. Na kushukuru wewe ambaye tumekuwa pamoja tokea mwanzo wa video hii hadi mwisho wa video hii. Naomba subscribe, like, share na comment ili uendelee kupata maarifa zaidi. Naomba subscribe, like, share na comment ili uendelee kupata maarifa zaidi. Think well, speak well and do well. Thank you for watching and listening.